Kuntu kabisa ni dhahiri shahiri kwamba kipute cha NTV ya dhuhuri kimeshapanua na kutanua mipaka yake mara hii na dunda dunda moja kwa moja kutoka anga na ardhi ya uwanja wa KMTC ndani ya kaunti namba 45, ikiwa ni kaunti ya Kisii. Mara hii inasherehesha shughuli ya kandanda ya kinadada na natembea ulimwengu wa Gusii Starlets, timu ambayo kiukweli ni ya Shabana FC. Timu hii kumbuka kwamba inashiriki ligi daraja la pili hapa nyumbani, na wanapania, wanadhamiria, wanawinda tiketi ya siku moja wapande kushiriki ligi kuu ya kandanda ya Kenya ya wanawake. Na kumbuka hapa wako katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa timu 16, wakati Gideons kutoka kule maeneo ya Homa Bay wakiwa kileleni mwa msimamo. Na nataka haraka upesi nitangamane na mwalimu mkuu na kocha mkuu wa timu hii ya Gusii Starlets ambaye ni Oyori, niseme naye mawili matatu kwa heshima kubwa ya kufanya mawili matatu muhimu, manake kwamba waliasisiwa mwaka 2017. Angalia wameishi duniani miaka 6 peke yake, lakini wanafanya mambo makubwa kupanda ile ngazi hadi mara hii wamesalia tu na hatua moja tu kuingia katika ligi kuu ya Kenya, ingawaje nafasi ya 9 bado safari ndefu zaidi. Kocha Oyori, mwanzo msimu huu umekuaje?
Kwa majina naitwa Kocha Oyori, mimi ndo mkufunzi mkuu wa timu ya Gusii Starlets. Hakika msimu huu umekuwa na changamoto, lakini tunasukuma kwa sababu ya talanta ya watoto wetu.
Angalia tangu mwaka 2017 mkiasisiwa, mmepiga hatua nzuri kweli kweli.
Tumepiga hatua mzuri, lakini ni kujikakamua tu. Kucheza ligi kama hii bila wahisani, bila sponsorship inakuwa bit hard. But tunashukuru Mungu, tunajaribu kusukuma. Kuna mama mmoja, madam mmoja anaitwa Kerubo ambaye anajaribu tu kuassist, lakini ana ile uwezo kabisa. So tunajaribu kusukuma sukuma tu tuone, tusiachilie watoto. Unajua tukiachilia wanadada, tukiwatoa kwa hii talanta utapata wameingia kwa vitu zenye hazifai
Na angalia hawa mabinti wana roho kweli kweli kujitolea wakati hamna udhamini.
sana sana. Kama jana tumeenda mpira Kimathi, hakika mpaka sasa tuko na deni la mwenye gari hatujalipa. Jana hawakula. Tunaenda mpira unapata hatuna pesa ya chakula, tuko na fearless. So unapata ule madam anatutumia pesa, lakini kujikakamua tu. Wamejitolea kwa ajili ya kukuza kipawa chao. So unajua tuwezi waangusha, ni kujaribu pia tunazoweza.
Na kama hii ndio kujaribu kweli, kama jana mmekwenda mechi labda hamjatia ndani chakula na ndo hao bado mnadaiwa madeni ya gari, na mwisho wa siku mnaandika ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Kimathi.
Kwanza ilikuwa tuwapige mengi, lakini first half kidogo wachezaji wangu unajua walicheza bila ile energy. Unajua mchezaji kama hajakula in time na ni msichana, kukimbia inakuwa shida. But kipindi cha pili nilipoenda pale nikawapa moyo, nikamwambia hapana, tunaweza pata muhisani atununulie lunch, hebu jikakamueni. Ndiposa tukapata mabao tulifunga kipindi cha pili.
Kocha Oyori, angalia nini hasa kinakupa huu msukumo wa kusaidia katika ukuzaji na ukuaji wa talanta ndani ya Gusii?
Kitu inanipa msukumo, kwanza tumeangalia talanta za vijana ambao ni boys. Hatujaangalia talanta za watoto. Hapa tumekuwa na wachezaji wamecheza national team. Kuna first goalkeeper anaitwa Manamizi Ndenge ambaye ni anajiita Mishi, amekuwa na mimi hapa, nikamtoa akaenda Thika. Nimekuwa na mchezaji Janet Bundi ako sasa hivi Viga Queens, unaona vile anapiga shughuli pale. So kama ningeacha kuinua talanta ya watoto, maybe hao watoto wangekuwa wanapiga kwa national team. Jambo la pili, hakika Kisii tuko na talent. Tuko na talent, lakini sasa ule mtu mwenye atafanya hii talent inuke juu in terms of giving the support ndo hatuna. Kwa sababu ukiangalia timu kama hii tuko na wachezaji 30. Ingawaje tuko na academy kadogo. Academy iko juzi tumepromote mtoto hapa kuna 15 years anaitwa Nancy Omundi. Ukiangalia ni kwa wapatia tu motisha. Tunawaambia iko siku itajipa, iko siku itajipa. Hatuwezi waachilia hivyo.
Coach, shirikisho huwa linawasaidiaje?
FKF Federation, Football Kenya Federation hakika inatusaidia, inatulipia, inatuwevia affiliation fee na participation fee, hao ndio wanagharamia. Pesa za referee federation ndio inalipa, wanatupatia support na balls. So kwa federation nayo imetupatia support. So kitu kikubwa chenye nafaa timu isimamie ni transport, mchezaji kula, umeona, mchezaji apata allowance. Unajua watoto hata kupata zile sodo zao inakuwa kazi ngumu, kwa sababu unapata mchezaji anaogopa kuja kuniambia, anaona coach ikiwa anajikakamua na mwenzangu ali tunajikakamua waende game tena tuombe kitu kama hiyo sodo, so inakuwa ngumu. Lakini Tukipata wahisani washirikiana na federation, ile part yenye federation ina play na watu in terms of transport, nikidhani Kisii tutainuka sana.
Coach, Gusii Starlets ndoto yake haswa ni gani?
Ndoto ya Gusii Starlets ni kuinua vipaji za wasichana, na tena vision yangu kama coach ni kuproduce quality players in all world, sio only Kenya, all world.
Tayari angalia Janet ndio huyo anatesa kwelikweli, amefunga wakati wa kombe la FKF magoli ya kistaarabu kwelikweli katika uwanja wa Polisi Sacco.
Janet nilimpata mahali panaitwa Kerenyo huko, alikuwa anapepeta mpira ya makaratasi hivi tu akijuggle juggle. Nikaangalia nikaambia katibu wangu, huyu mtoto acha kuja wapi? Hapo alikuwa anachezea Kisii United. Kuna timu ya coach Nyaberi, sorry aliaga. So nikamchukua, ilikuwa 2018, nikamleta Gusii Starlets. Kapiga shughuli, nikamwambia msichana bora uko na discipline utaenda mbali. Sasa iona venye anapiga watu mabao. Na yeye ni msichana ambaye amekuwa mkakamivu sana, amekuwa na adabu, sio yule mtu mwenye naweza sema amekuwa ame misbehave sana.
Angalia Shabana wametoa ubingwa wa ligi daraja la pili, ligi ambayo pia mpo upande wa kinadada, na sasa wamepanda kushiriki ligi kuu. Labda mnataka kufuata nyayo zao FC Shabana?
Shabana ni timu yangu. Niliweka mikono kwa Shabana 2017. Nilikuwa assistant coach tukiwa kina Kanuli. Tukapandisha timu mpaka NSL. Tulipofika pale, nilipokuwa nasomea huko ndio tukapata hii chance ya kuja kucheza kuweka wanadada. So tunaheshimu Shabana. Na most of the time mafans wa Shabana ndio wanasaidia hawa wasichana wetu. Tuko na group tumecreate pale, Friends of Gusii Starlets, tunapata fans wa Shabana. Kuna Wesley Mukua pale anatutupia kitu, Neverton akiwa nayo anatupa, Kerubo anatupa, unaona? Wanatusaidia. Sasa Kisii, Shabana ndio godfather yetu. Sisi tuko chini ya Shabana. Ile mkondo yenye wataamua sawa, wakisema tubadilishe jina sawa, wakisema itumie tu ibakie Gusii Starlets ili tukuze talent. Unajua by the end of the day tunataka kupromote talent ya watoto venye Shabana na promote talent ya wale vijana. So upande wa Shabana sina kipingamizi kabisa. Wacha wakuje venye wana support team hapa sahi, hata jana wametusaidia saidia kidogo, then tusukume hii gurudumu pamoja.
Kocha wangu, niletee kapteni wako niseme naye mawili matatu, alafu baadaye nitakuja tena kwako nipige mawili matatu. Kumbuka klabu hii ya Gusii iko na mapacha wawili, mmoja ni mlinda lango, mmoja ni mlinda ngome, haswasi mlinda lango, yani beki mstaarabu kabisa, yeye anafahamika kama Purity. Sasa kuna mshambuliaji pacha mwenzake kabisa ambaye anafahamika kama Happiness. Yaani mmoja akilinda lango, mwingine anamakinika upande wa ushambuliaji kabisa. Wanahakikisha kwamba timu inakuwa iko kwenye ubora wake, timu inapiga hatua kubwa kabisa. Na awali ya yote nataka niseme na kapteni mwenyewe ambaye ni Lydia Mogere. Huyu pia amekuwa moja kati ya wachezaji wakubwa kabisa katika kandanda ya Kenya, mbali na kuwa katika timu ya taifa ya kabumbu ya Kenya. Leo hii yuko hapa na malengo yake makubwa ni kuipandisha timu hadi ligi kuu. Mwanzo Lydia, huu msimu umekuwaje?
Umekuwa sawa, lakini kulikuwa na tatizo kidogo kidogo yenye imetukumba sisi ka wana Gusii Starlets. Saa ka transport, accommodation hatuna.
Yaani ni mahangaiko makubwa kweli kweli bila udhamini.
Tumehangaika hii msimu hadi saa unapata kuenda game zawe tunapata shida ku travel.
Hata tayari msharuhusu mechi mbili hamjakwenda.
Tushapeana pointi kama 12 ambazo sasa zimeturudisha huko nyuma kwa ligi table.
Angalia Lydia, umekuwa na kina Janet Bundi wanapiga shughuli kweli kweli kule katika Malkia wa Vihiga ambao ndio mabingwa wa ligi ya wanawake. Nini upita kwa akili yako ukimuona anatesa kule na wewe bado hapa changamoto ndio tele?
Kaa mimi naonanga vibaya, lakini nasema kwa bidii yangu nasikia tupige na yeye hapo Kenya Premier League tukiwa pamoja vile tulikuwa tukicheza hapo awali.
Ukiona kina Esa Kida wanapiga majuu, nini upita kwa akili yako, inakusumbua?
Inanisumbua sana kaa mimi. Nataka kuenda hata mimi hadi huko majuu na mimi nikapige huko shughuli.
Huu msimu unaona kama mnaweza kujikomboa mkapanda labda kumaliza ndani ya tano bora?
Tukiweka bidii, hizi game zimebaki kama 4 hivi, Tukipiga zote win, naona tutaweza baki kwa hii NSL.
Na angalia umechezea klabu gani na gani nyingine mbali na Gusii Starlets?
Nilianza na Kisii United, nikaenda Kayole nikapiga huko, nikaenda Oserian, lakini si kusaini tena, nikarudi Gusii Starlets.
Harambee Starlets ushaikuwa?
Niliwahi enda huko under 17, tukacheza hapa Kenya, and then tukaenda Nigeria.
Kwa ufupi, umepiga hatua nzuri katika taaluma yako ya kandanda.
Nimepiga hatua kidogo kidogo.
Mambo ndio nitie pacha yule mmoja niseme naye kati ya wale wawili, ama walete wote, itakuwa raha zaidi. Ndo kapteni huyu mwenyewe anafanya shughuli safi kabisa ya Gusii Starlets, timu ambayo nataka tu ni kuchoree picha na taswira kwamba mwaka 2009 walipopanda kwa mara ya kwanza kushiriki ligi kuu ya Kenya wakiwa wameshinda ubingwa wa kule chini NSL. Hawa ni Sofapaka Batoto ba Mungu wakiwa na Robert Matano Simba, walipanda katika msimu wao wa kwanza wakanyakua taji la ligi kuu, wakajikatia tiketi ya kwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ambao ulikuwa unafuata tuseme wa 2010, na ikawa kwamba Shabana naye amepanda na kwenda ashinde taji, anahitaji kuwa na timu ya kinadada, na hii ndio timu yake ya kinadada ambayo ni Gusii Starlets. Ni sheria ya shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF kwamba timu lazima iwe na timu ya kinadada. Ndio raha, ndio ukuzaji wa talanta. Ngoja mwanzo niambie jina, maanake mnafanana kweli kweli.
Kwa majina ni Happiness Vincent. Niko na twins wangu hapa anaitwa Purity Vincent pia yeye.
Purity, karibia kidogo. Mnasikiaje mkicheza katika timu moja pacha?
Raha ndani ya roho, tunafurahia sana.
Mlijua lini kwamba mna talanta?
Nilijua nikiwa mchanga, time niligundua niko na talent nikaamua kuicheza. Nikiwa mtoto sana.
Purity, huwa mnafanyaje? Mnaamshana asubuhi twende mazoezi, mnafanyaje? Maana pia mnafanana.
Ikifika asubuhi naambia sistangu tuamke tuende tucheze, tufanye zoezi, at least hii talent ipande juu.
Labda siku moja mnatamani mpige tena katika timu kubwa mkiwa pamoja.
Tunatamani sana.
Kama timu gani mnaona?
Harambee.
Yaani ndoto ni timu ya taifa ya Kenya, Harambee Starlets. Mtafanya nini ndio kufika pale? Manake huwa sio rahisi kweli.
Kutamani kufika huko lazima ufanye zoezi tamu. Kung'ang'ana tu.
Na shule mko darasa moja ama inakuwaje?
Tuko class moja. Ni moja tu, form 4O.
Wote mko kidato cha nne.
Yeah.
Na mara hii naona sasa tayari Gusii Starlets ni raha kweli kweli kuona kwamba mapacha kwa timu moja inafurahisha. Na nyumbani wazazi wanawasaidiaje upande wa soka?
Upande wa soka lazima watushughulikie kama viatu, kutupea support, kutembea, lazima babangu ashughulike kila kitu.
Na ukiangalia msimu ujao ni kama hamtakuwa kwa hii Gusii Starlets, ni kama mnawindwa windwa sana na timu kubwa kubwa kama Vihiga.
Mi naona natamani tu nifike kwa hizo timu kubwa kubwa, at least tupate pesa, tusaidie wazazi wetu.
Mungu awasaidie mtambe.
Asante.
Asante sana. Hao ni mapacha ambao wanapigia Gusii Starlets, ndio hao unaona wanaenda 15 na 14 mgongoni, mmoja mshambuliaji ambaye ni Happiness, alafu mwingine ni mlinda ngome ambaye ni Purity. Sasa wanapiga shughuli tamu tena safi kabisa. Niseme na moja kati ya wakuu wa klabu yenyewe. Mwanzo anza na jina lako, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Ali Mustafa. Mimi ni official wa timu ya Gusii Starlets na hii timu yetu ilianza mwaka 2017. Tumejaribu kukuza vipaji vya wanadada na hadi hivi sasa mnavyoona ndio tunazidi kuwasukuma. Licha ya changamoto nyingi ambazo tunazopitia, tunashukuru maana at least kila wakati tunajaribu kutoa talanta moja ama mbili. Vile vile hii timu yetu imeshirikiana na shule kadhaa kuangalia wale watoto wadogo ambao wana talanta, tunawapeleka huko wanaweza kupata scholarship, na hii jambo linatufurahisha na tunazidi kuwapatia fursa wanadada wetu, maana wanadada hawajafikiriwa sana vile wanaume wanavyofikiriwa kwa mambo ya michezo.
Na hapo hapo kwa skuli, skuli ndo kama akademia kuwapata hawa wanasoka. Angalia kama mapacha wenyewe ndio wako katika kidato cha nne, wote wako katika skuli na mmewaona. Labda hapa nyumbani hatuna akademia ambazo kiukweli zina ule mchango mkubwa ukilinganisha na skuli. Na msimu huu mmefanyaje? Labda hawa wengi wao wako skuli.
Kwa hakika kama mapacha wako shule moja, vile wamekuambia wako kidato cha 4, wanasoma shule moja inaitwa Kerongorori, huko ndio wanaosoma, na vile vile wamesaidia shule hiyo kwenda wata represent regional mwaka huu. So tunafurahia kwa maana pia tuna mtoto mdogo ambaye tumetoa saizi amejiunga pia kidato cha kwanza. Pia yeye ni anasimamiwa na ufadhili, anasoma bure, ambaye anaitwa Nancy Omundi. Pia tunafurahia kwa yale ambayo tunaweza kuwafanyia watoto kama hawa.
Na hapa tulipo katika uwanja wa KMTC tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao ni manesi,
Kwa kusema kweli tuna mchezaji mmoja hivi sasa yuko na sisi hapa, wengine wako darasani. Yeye ni nesi pia, anajaribu kujuggle vitu zote viwili, mchezo na vile vile kusomea mambo ya udaktari ambayo anafanya.
na pia mmekuwa na changamoto ya kiwanja,
Kweli tumekuwa na changamoto, lakini tunashukuru county government yetu imeweza kutukubalia kwamba tuweze kutumia uwanja wa Gusii Stadium, na tunafurahia na tunashukuru kwamba tunasema jambo ambalo mmetufanyia county government tunashukuru, lakini pia tunaomba muweze kutukunjulia zaidi kwa kutupatia pia support ya kutusaidia tuweze kuona matches za nje. Lakini kwa mambo ya uwanja tunashukuru na tunazidi kusema muendelee kufanya mchango kama huo.
na mashabiki unawaambia nini? Wasikae tu kwa Shabana peke yake jamani, manake hii pia ni timu yao.
Mashabiki wetu wa Shabana, kwanza kabisa naweza kuchukua fursa hii kusema kongole kwa timu yetu ya Shabana ya vijana. Pia mashabiki wale wa Shabana, Gusii Starlets ni timu yenu na ni timu yetu ya wasichana hapa. So vile vile tuungane pamoja tuweze kuhakikisha kwamba timu hii inaweza kupanda katika ligi kuu ya taifa ya wanadada.
Mungu awatangulie.
Asante sana.
Safi kabisa. Niseme sasa na nesi mwenyewe, yeye ni tabibu, yeye ni mwanasoka na anajituma 100% kuhakikisha kwamba anafanikisha mambo mawili ya kuwa nesi, kuwatibu watu ambao ni wagonjwa na kupiga kandanda, mbali pia na kuwa ni binti. Mwanzo unaitwa nani?
Naitwa Purity Bosire.
Purity, nini kinakupa huu msukumo wa kufanya mambo ya kuwa nesi, uko skuli chuoni na bado unang'ang'ana katika timu ya Gusii Starlets?
Nilikuwa na tamanio ya kufanya nesi nikiwa mdogo na pia nina tamanio ya kucheza kandanda.
Nafurahisha sana.
Naam.
Lakini unafanyaje mambo yako kule kuya balance kabisa kwamba hakuna lile linaegemea lingine? Ukiwa darasani uko wima, ukiwa uwanjani uko tisti.
Najipanga tu, natengeneza ratiba yangu kwanza, nafanya kazi ya darasani kwanza sababu ndio ilinileta hapa, kisha ndio nakuja kucheza mpira wakati nina muda.
Na wajua timu pia lazima kuwe na timu doctor. Labda hapa mchezaji akiumia wakati mwingine unachukua jukumu na mtibu.
Naam, naeza tibu, lakini kuna wale wenye wameandikwa wa kutibu, mi sahii nataka kucheza kwanza. Kutibu ni wakati wa
Hata wewe ukiumia utibiwe.
hata mimi siwezi jitibu.
Walai. Unajiona wapi miaka ijayo katika kandanda?
Najiona mbali, nina tamanio ya kuonekana kwa TV kucheza na wale wanaojulikana huko nje.
Ukiona kina Mwana Halima Adam wanapiga shughuli nzito kule majuu, nini upita kwa akili yako? Labda wewe siku moja pia?
Naam, nina tamanio kwanza nikiona nafurahi sana.
Lakini lazima ufanye kazi ya ziada, sio rahisi.
Naam, lazima nipige zoezi sababu ni zoezi tu, hiyo ndio siri.
Na timu ya taifa ya Kenya ya kina dada, labda matamanio yapo
Naam, si unajua lazima ujulikane kwanza kwa ndani kwanza ndio uende nje.
ndani. Kila laheri.
Asante sana.
Safi kabisa, huyo ni nesi mwenyewe ambaye kiukweli anajituma na ana matamanio makubwa kabisa kwamba mbali na kukipiga kikandanda tena kwentu anatibu, akitoka kutibu anashuka uwanjani na anafanya mambo makubwa katika kandanda ya kina dada. Huwa sio rahisi sana kuona mabinti wanajitolea 100%, manake ukilinganisha na wanaume, wanaume huwa kidogo wana mambo yao ya kando na wanawake wana changamoto zao za hapa na pale, lakini awali ya yote wanapiga kazi safi. Angalia katika kandanda ya Kenya, mabinti wa Harambee Starlets huenda hata wakawa ndo watakuwa wa kwanza kabisa kufuzu katika kombe la dunia mbele ya timu ya taifa ya kandanda ya wanaume ambayo ni Harambee Stars. Lakini inafurahisha kuona kwamba pia katika maeneo ya mashinani shughuli inapigwa, shughuli nzuri. Angalia mara hii tena kuna Chapa Dimba na Safaricom, dimba ambalo kiukweli aliwahi kulicheza yule Benson Omala, yule kinda wa timu ya Gor Mahia. Leo hii hata tusimuite kinda, manake umri wake sasa nadhani 21 miaka, anapiga shughuli safi. Mara hii anakwenda na Gor Mahia katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, wakiwa wao ndio mabingwa.
Wa Kenya. Na sasa upande wa kinadada, angalia Vihiga Queens, wale malikia wamefanya kazi nzito kabisa, na wakati mmoja waliwahi kutesa kunyakua taji la ligi kuu mara tatu wakiwa chini ya Alex Alumira. Mara hii tena wanapiga shughuli, taji lao la nne walisha kulishinda, wataenda kuiwakilisha Kenya katika dimba la CECAFA kule maeneo ya Uganda. Na mbali na kuwa hapo, watakuwa pia wanapiga shughuli safi kabisa, washai kwenda katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika wakati ule wameshinda ubingwa wa CECAFA ulioandaliwa hapa nchini Kenya, kipindi kile janga la homa ya corona likivuruga mambo hapa na pale, lakini mambo yamenyoka, yamekuwa shwari sasa, angalau limesepa ulimwenguni, na tunaomba sana kwenda washinde kombe la CECAFA ndio tena waende katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama wawakilishi wa kanda ya Afrika Mashariki. Na imekuwa tundo kipute kutoka anga na ardhi ya kaunti namba 45 ikiwa ni kaunti ya Kisii, na hapa ndipo sasa tayari wanaubingwa FC Shabana walifunga Kisumu All Stars mabao yakiwa ni 2-0 ndani ya himaya ya uwanja Gusii, na mashabiki, idadi ya mashabiki ambao walihudhuria ile mechi, sasa takwimu ninazo rasmi kwamba ilikuwa ni 20,000 na wale wamekaa chini na wale waliosimama, maanake waliosimama walikuwa wengi zaidi kuliko wale waliokaa chini, asilimia kubwa kabisa mashabiki. Na kile kitita yale makusanyo kwamba wale wakiingia mashabiki wanalipa, walitoa hela ambayo inafika nusu milioni. Angalia, nafurahisha kweli kweli, na hiyo hela inasaidia timu angalau kwenda kujimudu katika mambo mengine ya hapa na pale. Na kocha wao mkuu ambaye ni Sami Okoth alihitimisha kibarua chake, lakini nikasema na mwenyekiti wa klabu ambaye ni Jared Nivatoni akaniambia kwamba kwa vyovyote liwalo na liwe, yawayo na yawe, Sami Okoth haendi kokote, atakuwa msimu ujao kuisaidia timu tena katika kutesa katika ligi kuu kwa mara yao ya kwanza baada ya miaka ikiwa ni 17 wamekuwa kwenye kibaridi. Joshua Makori na Sepangani sasa rasmi nimehitimisha safari yangu na ziara yangu hapa ndani ya kaunti ya Gusii kwa faida ya kutesa hapa na pale, na sasa tuonane katika NTV nikiwa nimerejea Nairobi, Mwenyezi Mungu akiridhia, na nikiondoka na kuibia siri kwamba katika maisha huwezi kubadilisha sheria na kanuni ndio uwe ubingwa ama ndio uwe mshindi. Kile unaweza kufanya ni kubadilisha mfumo wa kufanya mambo yako. Sawa na mechi ya kandanda, huwezi kubadilisha sheria ndio ikupendelee ndio uwe bingwa. Lazima upige zoezi, lazima ung'ang'ane, na kama umeshindwa na mfumo huu ubadilishe mfumo kwa faida ya kuandika ushindi. Joshua Makori, mwanaspoti, kwa faida ya mpiga picha Shama na Eric Sinta na driver wetu ambaye pia ni engineer, anafanya mambo ya engineering hapa na pale upande wa mitambo. Huyu ni Alex. Imekuwa shughuli safi kabisa kwa niaba ya wote waliofanikisha, akiwemo Jackie ambaye ni mwelekezi sambamba na Lofty Matambo naye Mwitiriri. Na sasa nahitimisha shughuli hii rasmi kwa sasa. Kuwa na mchana mwema, kwa heri ya kuonana.